Ami kana ami usiye na mwisho, kana ami kana ami kana ami usiye na mwisho, kana ami kana ami kana ami usiye na mwisho, kana.
Ami kana ami. Hello mtazamaji wa Ebenezer TV kupitia chaneli yako ya 129 kwenye kingamuzi cha StarTimes, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kutazama kipindi chako cha Tusemezane. Siku njema hii ambayo Mungu ametupa, na ninajua ni kibali chake sisi kuweza kukutana siku ya leo ili tuweze kusemezana kama asemavyo Bwana. Anasema haya, njoni tusemezane. Siku ya leo siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu. Mtangazaji wako naitwa Victoria Siaona. Karibu sana. Haya mtazamaji, nimekwambia niko naye mtumishi wa Mungu siku ya leo, kama unavyomuona amependeza, ni kwa utukufu wake Mungu Baba.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana Viki.
Amina.
Amina.
Karibu sana kwenye kipindi cha Tusemezane.
Asante sana.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake kamili, halafu tutakuwa na mengi ya kusemezana pamoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana Viki.
Amina. Habari za huduma?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndiyo, karibu sana katika kipindi cha Tusemezane.
Asante sana Viki. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Ebenezer TV, ninaitwa Mchungaji Prisca Charles kutoka Mlima wa Moto. Tuko mahali hapa ili tuweze kushare na wewe mawili matatu. Amen.
Amen. Yeah. Tuko katika msimu wa Shilo Tanzania. Ni msimu ambao huwa tunafanya kila mwaka.
Yeah.
Watoto wa Mungu tunakusanyika pamoja katika kumlingana Mungu.
Ni kweli.
Unajua tangu Januari mpaka sasa hivi tunaelekea Disemba, sio kitu rahisi.
Kweli kabisa.
Tuna mambo mengi ambayo tumekutana nayo, lakini tunasema Mungu ni Ebeneza. Sasa wakati tunaelekea katika kongamano hili la kusanyiko la watoto wa Mungu, mtazamaji kutoka Ebenezer TV, na yeye pia ninajua ana hamu ya kufahamu mwaka huu mchakato mzima na namna ambavyo maandalizi yalivyo.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana Viki. Kwa kweli maandalizi mwaka huu ni mazuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu huwa anatenda kiwango hadi kiwango, hatua bado ya hatua.
Ndio.
Mwaka 2021 haitafanana na mwaka 2020.
Ndio.
Mwaka huu kwa kweli Shilo ya mwaka huu itakuwa ya kitisho. Watu wajiandae kupokea, watu wajiandae kufunguliwa, watu wajiandae kuona mambo mazuri kutoka kwa Bwana kupitia huduma hii ya Mlima wa Moto.
Ndio. Amen. Amen.
Yeah.
Umesema kongamano hili litakuwa sio kongamano la kawaida.
Ndiyo.
Maanake ni kwamba kongamano hili litakuwa ni kongamano la kitisho kama ulivyosema.
Kabisa.
Sasa ule utofauti ambao unauzungumzia wewe wa tangu mwaka 2020 na sasa ni mwaka wa 2021, utofauti wake ambao unauona wewe kwenye mchakato wa maandalizi ni utofauti gani?
Cha kwanza tumejiandaa katika maombi, maana Mungu ndio kwanza, ndio mwandalizi wa kila kitu. Na pia maandalizi yenyewe kama kujiandaa yako vizuri.
Ndio.
Mwaka huu tuna maandalizi mazuri ambayo watu watakunywa chai, mchana watakula chakula. Hayo ni maandalizi mazuri ambayo yamkini miaka mingine hatukuwa tunafanya hivi, lakini Bishop wetu na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto tumejipanga kabisa kwa wageni wetu watakaokuja Mlima wa Moto kwa zile ibada zetu za asubuhi, watapata chai, mchana watapata chakula, ili mradi tu mtu anayekuja mahali hapa ahudumiwe kiroho na kimwili.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya kwanza ya kimwili. Lakini maandalizi ya kiroho pia kama nilivyokuambia, Tuna maombi, tuna mfungo, tuna maandalizi, tuna watumishi wa Mungu ambao wameandaliwa kiukweli ukweli na wameutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo watu watarajie kuweza kwenda kufunguliwa, na kauli mbiu ya mwaka huu na slogan yetu ya Mlima wa Moto kwa mwaka huu ni kurudisha utukufu.
Amen.
Na unajua utukufu ukirudi, mambo yote yanafunguka, mambo yote yanakaa vizuri.
Amen.
Yeah.
Mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji msaidizi kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, chini ya mpako mafuta mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Na mwaka huu kama ambavyo mtumishi wa Mungu amefafanua mwenyewe, ni mwaka wa kurudisha utukufu. Naweza nikasema kuwa wewe ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao tangu Shilo inaanza, ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao mlianza na hiyo Shilo tangu inaanza, kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyelala Bishop Dr.
Kweli kabisa kabisa, ndio ndio.
Gertrude Rwakatare, na hatimaye kijiti kikakamatwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mama pia, Bishop Rose Mgeta. Tufahamu historia kidogo ya mkutano huu wa Shilo.
Ya, kwa kweli mkutano huu wa Shilo, hayati aliyelala ameanzisha miaka mingi. Ni miaka mingi huduma hii imekuwepo, lakini sana imevuma nafikiri kama kwenye miaka 6-7. Lakini nimekuwepo katika miaka yote hiyo, na Shilo zote kwa yule bishop wetu aliyelala zilikuwa zikifanya vizuri. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu huwa anatenda utukufu hadi utukufu. Lakini Shilo ya mwaka 2021 pamoja na mapito, pamoja na changamoto ambazo tunajua ulimwengu kabisa umekumbwa na taifa la na janga hili la corona ambalo ni dunia nzima, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa uzima.
Okay.
Kuna sababu kubwa, ndio maana kauli mbiu ya Shilo hii inasema kurudisha utukufu.
Ndio. Ndio.
Unajua utukufu wa Mungu unapokuwa umeondoka mambo hayaendi. Kwa hiyo tunaona Mungu anamtumia mama yetu Rose Mgeta kwa viwango vingine, kwa sababu siku zote Mungu kwa watumishi wake.
Amen.
Tunaona kwa Musa alifanya, lakini kwa Joshua akafanya zaidi. Na sasa hivi mama yetu Rose Mgeta ni Joshua.
Amen. Amen.
Na wale ambao wanasikiliza kwenye TV yetu ya Ebeneza, wale ambao wanafuatilia kwenye redio yetu Praise Power, wanasikia sauti ya Simba, sauti ya Simba kweli. Anaunguruma kwa ajili ya kumtetemesha shetani na ufalme wake. Kwa hiyo yuko vizuri, Mungu anamtumia kwa viwango vingine.
Amen.
Sema Shilo. Jamani, mambo ndiyo yamewadia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wa Ebeneza TV, katika kipindi chako cha Tusemezane, tunakwenda break fupi. Tukirejea tutakuwa na kitu kingine kizuri sana, surprise kutoka kwako. Kwa hiyo tafadhali baki pamoja nasi wakati huu.
Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.
Tukizungumzia kuhusiana na habari ya Shilo, manake hatuwezi kuacha kumzungumzia muasisi wa kongamano hili la Shilo Tanzania ambalo huwa linafanyika kila mwaka mara moja. Namzungumzia mtumishi wa Mungu aliyelala kwa sasa, Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, na ni moja kati ya akina mama ambao wamezalisha vizazi vinavyofaa katika ufalme wa Mungu, na ni moja kati ya watoto ambao pia wameweza kuzaliwa kwenye mikono ya huyu mama Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Ni huyu hapa mtumishi wa Mungu Prisca Charles. Kwa hiyo tutafahamu kidogo historia kuhusiana na huyu mama Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, namna ambavyo ameishi naye na namna ambavyo pia amejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Karibu sana mtumishi wa Mungu Prisca Charles.
Asante sana Vicky. Mama Rwakatare nimefahamiana naye au nimekuwa naye kwenye huduma zaidi ya miaka 26. Nikiwa binti mdogo, Mungu alinileta kwenye mikono yake.
Ndio. Wakati huo ukiwa wapi?
Wakati huo nikiwa nimetokea Arusha.
Aha.
Wakati huo baada ya kupoteza wazazi wangu,
Ndio.
kulikuwa kuna dada yangu ambaye alikuwa anafahamiana na mshirika alikuwa akisali kwa Mama Rwakatare.
Ndio.
Na huyo mshirika ndiye aliyenileta kusali kwa Mama Rwakatare.
Ndio.
Nilipokuwa nikisali mahali pale, wakati nilipokuja hapa Dar es Salaam, na by then hatukuwa na kanisa. Mama Rwakatare alikuwa na kanisa.
Ndio.
Mama Rwakatare tulikuwa tunasali darasani. Enzi hizo palikuwa hakuna makanisa. Watu wengi makanisa ya kiroho, tulikuwa tunasali madarasani.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunasali darasani, ibada za katikati tunasali nyumbani kwake, sebleni kwake. Kwa hiyo tumeanza ibada sebleni. Mikesha tulikuwa tukifanya uani kwake. Kwa sababu serikali kwa hairuhusu watu kukesha kwenye madarasa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kufahamiana Mama Rwakatare. Kikaonekana kipaji ndani yangu cha uimbaji nikiwa binti mdogo sana. Basi mchungaji msaidizi aliyekuwa mahali pale, mchungaji Simtobe, alikuwa akifanya huduma na mama, akaiona huduma yangu na nikajiunga na timu ya praise iliyokuwa mahali pale, nikawa naongoza kuimba.
Ndio.
Kwa sababu nilipokuwa katika ibada za katikati aliiona huduma yangu nikihuduma, akasema huyu binti ana kipawa, mama mwenyewe.
Mama mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo sasa nikajiunga mahali pale, nikawa mshirika wa pale, nikawa ninaenda kwa ndugu yangu nilipokuwa naishi, narudi pale. Na kwa sababu alikuwa ni mbali, maeneo ya Kiwarani huko, mama kanipenda, kaniambia huyu binti ni vizuri angekuwa anakaa na mimi hapa karibu. Kwa hiyo nikawa pale kwa mama, naishi nyumbani kwake, tunatoka hapo tunaenda kwenye huduma hapo darasani, tunaenda kwenye ushuhudiaji, ibada zote.
Ndio.
Na wakati huo mama alikuwa kwenye maandalizi ya kujenga shule ya St. Mary's ambayo ni ya kwanza ile ya Tabata. Hapo tunazungumzia miaka ya 96.
Wakati sasa umejenga ukaribu na mama kiasi kwamba mkao mnaishi pamoja, mnaenda kwenye shughuli zake na huduma pamoja. Kikubwa ambacho ulijifunza sana kutoka kwa huyu mama ni kitu gani wakati mnaendelea na hiyo safari ya utumishi pamoja na kazi zake mbalimbali?
Kikubwa nilichojifunza kwa Mama Rwakatare, alikuwa ni mama mwenye upendo na alikuwa ni mama ambaye ni mama wa kusubutu. Akiamua kufanya kitu anafanya. Na wakati ule mama alikuwa anafanya huduma mbalimbali. Na miaka hiyo alikuwa amerudi sasa kutoka Marekani, akawa amefungua huduma yake hiyo, japo kulikuwa haijapanuka sana. Lakini kwa unaona ni mama mwenye upendo, kwenye kitu kidogo alichonacho anawasaidia wachungaji ambao wasiojiweza zaidi, walioko vijijini, walioko mikoani, anawanunulia suti, anawanunulia saa, anawanunulia mama vitenge.
Ndio.
Wakati ule kulikuwa na vitenge vizuri vilikuwa vinatoka Mombasa.
Ndio.
Anawanunulia wamama. Kwa hiyo alikuwa ni karama ya upendo ya kuwaonyesha watu, kuwajali watu wengine kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nilichokiona kwa mama ni upendo. Na nyumbani kwake uone huo upendo. Hakuna mtu anaweza kutoa nyumba yake watu wasalie hapo, waabudie hapo, walale hapo hapo. Familia yake, vijana wake ndio walikuwa bado vijana vijana, lakini walikuwa wameachilia kwa ajili ya upendo wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa yule mama ni upendo na roho ya kujali na roho pia ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Ndio.
Niliona kitu kikubwa pia kwa yule mama, bidii ambayo unaona pia kwa sasa tunachoongelea, hata mazao tunayoyaona ya Ebeneza TV ni ya mtu ambaye alipambana.
Ndio.
Yule mama alipambana kabisa.
Aliyethubutu.
Mfano kama shule ya St. Mary's ikifunguliwa Januari 97, ilikuwa ni shule ya Tabata ambayo tulianza na darasa 2 tu na ofisi ya mbao. Alianza chini, hata gari tulikuwa hatuna. Alikuwa anakodisha gari ya kuchukua wanafunzi wawili watatu, tunaenda nao hapo. Kwa kweli yule mama ni bidii. Ukiangalia bidii alikuwa anaifanya kwenye shule zake za St. Mary's, bidii kwenye kanisa ilitufanya siku moja tukatoka darasani tukajikuta tumekuwa na kanisa. Kanisa lililojengwa Viki kwa siku 7. Maana serikali sasa ilifikia mahali ikatukataza kwamba hamwezi kusali tena, hamwezi kusali tena madarasani, tafuteni mahali mtoke.
Ndio.
Mungu akafanya muujiza, yule mama akapambana. Kanisa hili la Mlima wa Moto na leo lilianza na darasa, yani lilianza kidogo, lilijengwa kwa siku 7 tukahamia.
Kwa hiyo manake ni kwamba uthubutu ulizalisha akili mpya ya kufanya jambo ambalo likasababisha huduma kuendelea mara baada ya kukutana na zile changamoto, si ndio?
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Alikuwa ni mama ambaye halali.
Aha.
Ukiangalia kama kipindi hicho anatoka kwenye huduma tunaenda St. Mary's, anafanya yani bidii ya kuwezesha. Manake sasa anapambana huduma ikue, anapambana pia kuweza kupata kipato, kwa sababu mama pia alikuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara anajitoa, na alikuwa ni mtu wa kwanza hapa Tanzania.
Ndio.
Wakati huo watu walikuwa wanaenda kusomea Uganda, East Africa, Kenya, watoto wanapelekwa huko. Mungu akampa hayo maono ya kuja kufungua shule hapa Tanzania.
Kwa hiyo alikuwa na bidii sana ya kuijenga St. Mary's ili iweze kuwa kubwa na kanisa vivyo hivyo. Na tunaona kwa kupitia bidii yake alifaulu sana.
Amen.
Watu walianza kupeleka watoto Uganda, Kenya, wakaanza kuwasomesha hapa Tanzania. Lakini alianza kwa udogo. Kwa hiyo pia najifunza, mama alianza msingi mdogo, kwamba usidharau hata wewe kuanza kwenye kitu kidogo. Kitu kidogo kinaweza kuzaa kitu kikubwa.
Ndio.
Leo hii tunaongelea Ebenezer TV, tunaongelea redio yetu ya Praise Power, tunaona mashule ya St. Mary's, lakini haikuanza hivi, haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mimi ambaye ni binti ambaye nilikulia kwenye mikono yake na nikaona huduma ilivyokuwa, kwa kweli namtukuza Mungu kupitia huyu mama aliyelala.
Ndio.
Ni mama wa bidii, ni mama wa kazi.
Amen. Na najua pia hukutoka bure pale.
Amen. Kabisa.
Kuna kitu ambacho kimezaliwa ndani yako na hicho kitu unajivunia.
Kabisa.
Ukikifanya unasema wow, ni mama mmoja wa nguvu alizalisha kitu.
Kabisa. Kabisa.
Tunatamani pia na sisi tujifunze kwa kile kitu ambacho ulikidaka katika safari ya maisha yako na Bishop Dr.
Kabisa. Kabisa.
Gertrude Rwakatare.
Amen.
Hatimaye amelala, amepumzika, lakini akili yake inafanya kazi, maarifa yake yanaendelea kuishi.
Kabisa.
Tunatamani testimony kidogo ka ushuhuda, halafu tutaendelea tena mbele.
Ushuhuda wangu ambao namshukuru Mungu ambao umenifanya hata mimi kusimama. Yule mama ukiangalia alikuwa amepoteza hata familia yake. Baada ya kuokoka mume wake alimtenga. Lakini akasimama yeye na watoto wake, akapambana, akasimama kama mwanamke shujaa ambaye hata leo amelala bila kuwa na mume, lakini amesimama. Wanawake wangapi ambao wanaweza kusimama bila kuwa na waume wakatetea familia za watoto wake, wamesoma vizuri, amewasomesha Ulaya, wamesoma Marekani, amepambana mwenyewe. Na hata mume aliyekuwa amemwacha kipindi hicho akabaka na shangaa kwamba amefaulu kwenye maisha. Ni kitu gani ambacho nimejifunza kwa yule mama? Ni roho ya kumpenda Mungu na bidii.
Amen. Amen.
Yule mama alikuwa anampenda Mungu, na mimi kwa kweli hicho kitu ndio kitu ambacho nimekishikilia sana, ambacho kinanifanya hata sasa kwa neema sikati tamaa, kumpenda Mungu, kuwa na bidii na Mungu, kutaka kumjua sana Mungu, kulishika neno la Mungu, kumtumikia Mungu kwa moyo hata kama pana changamoto.
Amen.
Lakini yule mama alikuwa haangalii changamoto. Kwa hiyo Viki, kitu ambacho nimekipokea kwa yule mama ni kuwa na moyo wa bidii na uvumilivu katika Bwana, pasipo kuwa kukata tamaa, pamoja na changamoto na kurudishwa nyuma na kusukumwa na kudharauliwa na kubezwa.
Amen. Pasipo kukata tamaa, kung'ang'ana.
Hicho ndio kinachotufanya tusonge mbele kabisa.
Bado nguvu ipo na inawezekana.
Ipo na tunaendelea.
Hongera sana.
Hicho ndio kitu kikubwa. Amen.
Hongera sana kwa kuishi katika ushujaa, kwa sababu pia kuna mbegu ilipandwa ndani yako.
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana. Kabisa, kabisa.
Mtazamaji wa Ebenezer TV, ndivyo ilivyo, na namna ambavyo tunaendelea kujifunza mengi yanayotufaa. Ni rutuba nzuri sana ambayo inaendelea kumea kwenye mioyo yetu kupitia mtumishi wa Mungu aliyelala kwa sasa. Namzungumzia Bishop Dr. Gertrude Rwakatare na yale mengi ambayo ameyatenda katika ufalme wa Mungu, na moja kati ya jambo hilo ni Shilo.
Amen.
Tunaendelea kuishi katika maono hayo kwa namna ya kipekee kupitia mtumishi wa Mungu ambaye naye ni mama shujaa, na yeye pia kwa namna yake Mungu anamtumia katika viwango. Ulizungumzia kuhusiana na utukufu ambao unaendelea kuwa mkubwa zaidi kuliko ule utukufu wa mwanzo.
Kabisa. Wa mwanzo.
Kuna mtu mwingine anaweza asielewe zaidi katika neno hili, kwa sababu hawa watumishi wa Mungu, tukimzungumzia Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, alikuwa na vya kwake vya kipekee kabisa, lakini pia Mungu ametupa neema ya kuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta, na yeye pia akiwa na vya kwake vya kipekee na vya tofauti pia katika huduma hii.
Amen.
Sasa kwa sababu wewe umefanya kazi na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, na hatimaye sasa hivi tunaendelea na kazi ya Mungu kupitia mtumishi wake Bishop Rose Mgeta, unaweza kuzungumza mawili matatu?
Naweza kuzungumza Viki kwa maana hii. Kwanza nianze, awali nilisema kwamba Musa alipolala, Mungu alimuinua Joshua, ambaye ni Musa ni mama yetu Gertrude Rwakatare, dokta aliyelala, na sasa Mungu amemuinua Joshua ambaye ni mama yetu Rose Mgeta.
Yes.
Mungu huwa anafanya utukufu hadi utukufu. Tunaona miujiza aliyoifanya Musa si kama aliyoifanya Joshua.
Ndio.
Na kwa sasa mama huyu Rose Mgeta amepokea kijiti, sasa huu ni mwaka wa pili.
Ndio.
Na tunaamini kwamba Mungu kulingana ambavyo kwa miaka miwili vile ambavyo tumeona Mungu anamtumia, Mungu anazidi kumtumia zaidi.
Amen.
Kwa hiyo watu watarajie kupokea kupitia yeye, kwa sababu Mungu aliyetembea na mama Rwakatare ndiye Mungu atakayetembea zaidi na Rose Mgeta, kwa sababu Mungu hufanya utukufu hadi utukufu.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tunatarajia makubwa zaidi na mambo makubwa zaidi ya kupanuka.
Amen.
Ukiangalia huyu mama Rwakatare, Mungu kwanza alimpa roho ya utumishi mbalimbali. Ni mtu ambaye ametumika kwenye serikali, Ni mtu ambaye ametumika kwenye jamii kama kufungua mashule ya St. Mary's. Ni mtu ambaye ametumika katika huduma, ungalie kanisa, na katika kanisa Mungu akampa ufunuo mbalimbali. Mfano kuna kipindi cha kina mama ambacho ni woka ambacho tumekimaliza hata juzi.
Ndio.
Unakuta kwamba Mungu alimpa mambo ya woka ya kuimarisha wanawake, wanawake na ndoa, wanawake na uchumi. Akaja tena kuna kitu kingine ambacho Mungu alimpa kwamba kuboresha ndoa, mambo ya mahusiano, mambo ambayo tunafanyaga marriage revival, ni vitu ambavyo Mungu amempa.
Marriage revival ingine part.
Na sasa Mungu tena akampa kitu kingine ambacho kinaitwa Shilo. Hizo zote ni huduma ambazo mama amekuwa akifanya. Kwa hiyo hizi huduma ambazo mtumishi wa Mungu ameziacha, naamini kabisa mtumishi wa Mungu mama yetu Rose Mgeta ameanza kuzifanya vizuri. Na tumeona toka mwaka jana ambako alipokea kijiti hiki kwa miaka miwili, tunaona huduma inasonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo naamini utukufu unaendelea baada ya utukufu. Watu watarajie tu kupokea, na Mungu anamtumia kwa viwango, na watu wawe tayari kuja kutumika, yani kuja kupokea vile ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Yeah.
Amen. Mtazamaji, tunakwenda break fupi. Tukirejea tutakuwa na kitu kingine kizuri cha kukufahamisha katika saa ya Tusemezane.
Amen.
Umebarikiwa sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Tumerejea sasa katika wasaa mwingine tena. Kama ndio kwanza unapata fursa kuungana pamoja nasi, unatazama kipindi cha Tusemezane kutoka kwenye televisheni yako pendwa kabisa Ebeneza TV kwenye kingamuzi cha StarTimes channel 129. Sasa hivi tumekuja kwenye wakati mzuri sana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Priska atakuwa na nafasi ya kuweza kupata kitu ambacho yeye mwenyewe atakuwa anajiachia katika kuzungumza na wewe, kukufahamisha yale mengine ambayo unatakiwa kuyafahamu zaidi tunapoelekea katika kongamano la Shilo Tanzania mwaka 2021. Tunasema rudisha utukufu. Mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta ndiye ambaye anaongoza jahazi hili kwa viwango vya pekee kabisa. Kwa hiyo usisahau kuhakikisha kwamba unamwambia jirani yako, unamwambia rafiki yako, unamwambia na yule pale ya kwamba tunakusanyika watoto wa Mungu kama ilivyokuwa kawaida yetu kila mwaka pale Shilo. Shilo yetu ni mlima wa moto, Mikocheni B Assemblies of God. Haya, umefika ule wakati wetu wa kuweza kuingia kwenye kipengele ambacho kinaitwa Changamsha Akili. Mtumishi wa Mungu yeye mwenyewe atakuwa anachangamsha akili yake binafsi pamoja na wewe. Kwa hiyo nafasi hiyo ndio hii hapo, usiondoke hapo na kwenda kuleta kile ambacho kitachangamsha akili ya mtumishi wa Mungu hapa tulipo. Sawa. Aha. Tulia hivyo hivyo.
Sema Shilo! Jamani, mambo ndiyo yamewadia. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio muda umekaribia na siku zimekwenda. Shilo inabidi tuianze mwezi wa Disemba mwanzoni mwanzoni, na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe sana.
Hii ndio Changamsha Akili. Mtumishi wa Mungu atakuwa anasoma mwenyewe na anakujibu. Yaani inaitwa changamsha akili ya kimya kimya. Kwa hiyo kuwa makini katika kusikiliza kile ambacho atakuwa anakupatia wewe majibu. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo hapa unachotakiwa wewe utakuwa unachukua hapa moja, unasoma, halafu unamjibu mtazamaji pale kwa wakati huu. Kwa hiyo utakuwa unachangamsha akili yako mwenyewe, halafu unakuwa unasababisha mtazamaji pia anafurahia kile ambacho utakuwa unakisema kutoka hapa ambapo tupo kwa wakati huu kwenye Tusemezane. Kwa hiyo ni wakati wako kusemezana na mtazamaji. Yes, kwa hiyo mtumishi wa Mungu atakuwa anazungumza na wewe kwa wakati huu. Kwa hiyo nimempa kijiti kwa wakati huu. Karibu sana.
Basi tuchemshe akili wote.
Mhm. Mhm. Mm.
Hiki kipisi cha karatasi ni namba 4. Sijui namba 4 na nini jamani?
Mhm. Namba 4. Aha.
Namba 4 hii inasema,
Mm.
ni lini umemfahamu hayati Bishop Dr. Gertrude Rwakatare?
Mhm.
Kwa kweli Dr. Rwakatare, kama nilivyotangulia kusema awali, nimemfahamu zaidi ya miaka 26 iliyopita.
Mm.
Nikiwa binti mdogo sana nilifahamia naye kupitia huduma yake. Nilikwenda kuabudu kwenye kanisa lake na akanipenda, basi nikawa na binti yake ambaye amenilea kabisa nyumbani kwake. Na hata leo akilala amelala akiniacha nikiwa mikononi mwake.
Mhm. Haya, chukua nyingine.
Na nichukue nyingine kumbe. Hiki kipisi ni cha namba 1. Namba 1 inasemaje jamani? Inasema namba 1 hii, kama mtumishi wa Mungu tangu umehudhuria Shilo, ni vitu gani umetendewa? Kwenye mabano majibu 4. Kweli nimetendewa vitu vingi, lakini cha kwanza namshukuru Mungu ameweza kupanua mipaka yangu. Yani ile kwamba kupitia Shilo nimeweza kutembea sehemu tofauti tofauti katika mataifa mengine. Hicho ni kitu cha kwanza Mungu alinitendea. Na kitu kingine ambacho Mungu alinitendea katika mafanikio kidogo ya kibiashara. Nimemwona Mungu akinisaidia. Na kitu cha tatu Mungu akanisaidia nikapata usafiri ambacho nilikuwa sina. Na kitu cha mwisho namshukuru Mungu kwamba katika yale malengo ambayo nilikuwa nimejipangia nimeona kidogo kuna mawili matatu ambayo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kupitia Shilo imenipa mwanga katika hatua ya mambo tofauti tofauti. Jamani, changamoto inaendelea, chemsha bongo inaendelea. Kipisi cha pili, hii ni namba 2, inasema, je, unaweza kushuhudia mtu ambaye alitendewa jambo kubwa katika makongamano ya Shilo? Kweli mtu mmoja nakumbuka ambaye katika Shilo alitendewa muujiza mkubwa sana ambao kwa kweli ulikuwa ni baraka, ambao ulikuwa ni wa kushtusha. Ni mtu mmoja alikuja amefungwa na nguvu za giza, amefungwa na mapepo, watu wamemloga, amefungwa, sijui kama alikuwa amefungwa kizazi yule mtu, lakini alikuwa amefungwa sana na mapepo. Wakati wa Shilo, wakati wa maombezi, kipindi cha jioni, ibada ikiwa inaendelea, wakati wa maombezi akajisikia tumbo linamuuma sana, na alipoenda chooni akajifungua samaki. Unajua samaki, na samaki kabisa inapumua. Mtu mwanamke unajifungua samaki. Alikuwa na kifungo yule dada. Kwa hiyo ni muujiza mkubwa ambao niliona mtu mmoja ambaye alifunguliwa akajifungua samaki, na alikuwa na maumivu sana ya tumbo, kutokea pale tumbo lake lilikuwa limefunguliwa. Huo ni muujiza ambao sitousahau katika Shilo, ulikuwa ni muujiza mkubwa sana. Tunaendelea jamani na chemsha bongo yetu. Hii ni namba 3. Inasema ndefu kidogo lakini tutaenda nayo tu. Inasema, ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kutoka kwa mbeba maono wa makongamano ya Shilo hayati Bishop Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare? Kwa kweli kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza ama ambacho nimekiona ama ambacho nimepokea kutoka kwa hayati Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare ni roho ya kujitoa, yaani kuwa na ule mzigo kwamba anaona shauku wa Tanzania wanateseka, labda wanateseka kiuchumi, wanateseka kwenye ndoa, wanateseka kwenye mahusiano, wanateseka na magonjwa, anatamani kuona watu wana furaha. Hicho ni kitu kikubwa ambacho nimejifunza kupitia makongamano ya Shilo. Mama alikuwa akileta watumishi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, akigharamia kwa pesa yake, ili mradi tu mtu Mtanzania unayeniangalia uje upokee kufunguliwa, yaani upokee muujiza wako. Wewe ambao unateswa na ndoa, labda unateswa labda na familia, unapita katika mapito mbalimbali. Ni kitu kikubwa ambacho nijifunza huyu mama ni upendo wa kujitoa na kugharamia ili kuweza watu kuweza kufunguliwa bure.
Unajua
Kwa pesa yake aliyoitafuta ya mfukoni, sio sadaka hapo.
mwenyewe kabisa.
Anazungumzia pesa ya mfukoni aliyoitafuta, pengine ingekuwa ni kunufaisha maisha yake, familia yake, si ndio?
Kweli kabisa, kweli, ndiyo kabisa, ndiyo kabisa.
Kwa hiyo
Lakini alikuwa na moyo sana wa kujitoa, analeta watumishi kwa gharama kubwa, anawalaza mahoteli makubwa na anahakikisha tu Mtanzania aweze kufunguliwa. Raha ya huyu mama ambaye nilijifunza ni kuona watu wengine wanakuwa na furaha, ni kuona watu wengine wamefanikiwa. Ndio maana kwa nasemaga hata msemo wake alikuwa anausema, angalau nifikie hata robo basi. Yaani robo kwamba uweze kupata mlo wa asubuhi, mchana na jioni, upate angalau ka usafiri, upate angalau hata kanyumba kamoja, upate hata angalau kapesa ambako kanaweza kusaidia kufanya kitu. Yaani usiwe tu upo upo, yani maisha ya chini. Hicho kitu mama yule alikuwa anatamani sana kuona watu wengine wapate, watu wengine wafunguliwe, watu wengine wawe na furaha. Mambo hayo mawili alikuwa anayapenda sana na alikuwa anagharamia yeye ili mradi mtu mwingine aweze kunufaika.
Lakini pia ni somo kubwa sana kwetu kama wanawake. Ni somo kubwa sana kwetu kama mabinti, manake najua haya mafanikio kutoka kwake Bishop Dr. Gertrude Rwakatare hayajatokea wakati akiwa na umri mkubwa.
Ni kweli.
Nafikiri wakati akiwa na umri kama wa kwetu. Ni darasa kubwa sana hili.
Kabisa. Aliandaa.
Aliweza kuthubutu kuangalia kile ambacho anakiona mbele yake, hakuogopa mishale, hakuogopa namna mazingira yalivyo.
Kabisa. Watu watanionaje?
Nakumbuka kuna wakati alisema wakati anaokoka yeye, mambo ya wokovu yalikuwa ni kwa watu wachache sana sana sana, halafu hususan kwa kitu ambacho kinaitwa mwanamke kuwa mtumishi, wakati huo ilikuwa ni changamoto, lakini tunafurahia kwamba alithubutu.
Sana sana. Ndiyo.
Yeye aliangalia Mungu anasemaje ndani yake, hakuangalia dini inasemaje.
Kabisa kabisa Viki. Na unajua nini Viki? Hicho kimekuja kutusaidia sisi ambao tumekuja kuwa wachungaji kwa sasa. Vijana na mama kupitia huduma hiyo ya kujitoa amezalisha watumishi wengi. Wengine wako Tanzania na wengine wako nje ya nchi. Lakini amezaa watoto wengi wa kiroho ambao ni watumishi, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine wainjilisti, kwa sababu ya kujitoa, kwa sababu ya kuona ule moyo kwamba Mungu alinipa kitu nisiwe nacho tu nikakificha, lakini nikitoe kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kupitia kujitoa kwake kumezaa watumishi wengi ambaye matunda yake mengine ni mimi hapa.
Ametupa changamoto, lazima tuifanyie kazi, na sisi pia mbingu zitutambue kupitia legacy ya Bishop Dr.
Kabisa. Amen, ni kweli. Kabisa, kabisa, kabisa.
Gertrude Rwakatare. Tunaendelea na changamsha akili.
Tunaendelea. Akili jamani, tuchangamshe wote, na kweli tunachangamsha akili. Haya, hapa tumekutana tena na namba 4, namba 5 inasema jambo gani la kusema kwa watu ambao hawajawahi kuhudhuria Shilo? Jamani, nataka nikwambie wewe ambaye hujawahi kuhudhuria makongamano ya Shilo, Shilo ni mahali ambapo ni kongamano la watumishi wa Mungu ambao wanakusanyika kwa lengo la kuweza kuomba pamoja na kuweza kufungua watu ambao wamefungua. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajahudhuria kongamano la Shilo, Shilo ya mwaka 2021 ni Shilo ambayo itakuwa ni tofauti kuliko shule zingine zozote. Kwa sababu gani? Kama nilivyotangulia kusema, Mungu anafanya hatua baada ya hatua. Viki, usitegemee mwaka jana Mungu alifanya, mwaka huu utafanya the same. Mungu huwa anafanya utukufu hadi utukufu, hatua baada ya hatua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajahudhuria kongamano la Shilo, mwaka huu asikose. Na tukumbuke kabisa kongamano mwaka huu linaanza Disemba tarehe 5. Mtu aweke maandalizi, omba ruhusa kazini, omba ruhusa kwenye miradi yako, yani weka mambo yako vizuri. Kama uko mkoani basi uchukue hatua ya kuweza kujipanga, kuweza kusafiri kuja Dar es Salaam, maana kongamano lenyewe liko Dar es Salaam, uweze kufika, kwa sababu ukifika Shilo hakuna aliyekuja Shilo Mungu asimwache hata kitu kimoja akamtendea. Watu wameondoka na shuhuda. Ukiwa na moyo utayari wa maandalizi ya kiroho na ya kimwili, lazima upokee.
Amen.
Na kongamano la mwaka huu ni kurudisha nini? Utukufu.
Tukufu.
Yamkini utukufu umeondoka kwenye maisha yako, mambo yako hayako vizuri ya kiroho hata ya kimwili, kwa sababu utukufu ndio hatima ya mtu. Unapokuwepo kuna utosherevu, kuna ukamilifu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapokuwepo mambo hukamilika.
Amen.
Naongea na mtu ambaye ana changamoto za kimaisha, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye biashara, changamoto huoni mbele.
Amen.
Na unasema huu mwaka unaisha itakuwaje? Shilo hii inakutoa ili uingie mwaka 2022 kwa kishindo. Yale ambayo umeshindikana kwa muda mrefu huoni njia, Mungu ataweka njia kupitia Shilo. Kwa hiyo katika makongamano ya Shilo, wewe ambaye hujawahi kuhudhuria, usikose, sio la kukosa. Walete ndugu na jamaa, waalike wenzako, tuma hata nauli kwa ndugu zako, walete, kwa sababu Shilo tunaona kibibilia Hana aliondoka na muujiza wake wa mtoto. Na wewe ambaye utakaye kuja na matumaini, unahitaji mtoto, unahitaji kazi, unahitaji kuweza kufunguliwa, unaumwa, unahitaji kupokea kwenye jambo lolote, Mungu atakutendea kupitia Shilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana kongamano la mwaka huu.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaendelea.
Tunaendelea. Haya, kipisi chetu cha namba 9 hiki ni namba 9, kinasema mbali na uchungaji. Mbali na uchungaji, je, Mungu amekubariki kwa kipawa gani kingine? Amen. Mbali na uchungaji, nashukuru Mungu amenipa kipawa kingine. Mimi ni mwimbaji, kiongozi wa Praise and Worship Mlima wa Moto wa miaka mingi sana, na hiyo ni karama ambayo Mungu alinipa Viki hata kabla sijakuwa mchungaji. Kwa hiyo mbali na uchungaji, mimi ni mwimbaji wa Praise and Worship kabisa kabisa kabisa.
Manake uimbaji ulianza kuonekana kwanza, utumishi ukafuata.
Na mbali, amen, na utumishi ukafuata
Uchungaji. Kwa sababu hata uimbaji pia ni utumishi jamani.
kabisa. Kwa hiyo utumishi, kipawa kingine, mimi ni mwimbaji. Na kitu kingine ambacho Mungu amenipa pia, mimi ni mwandishi wa vitabu.
Wow.
Nimeandika kitabu changu cha kwanza ambacho kinasema kusifu na kuabudu, nguvu iliyomo katika kusifu na kuabudu. Kuna nguvu katika kusifu na kuabudu. Hicho ni kitabu changu cha kwanza ambacho nimekiandika, na naamini Mungu atatenda na maandalizi ya kutoa tena kitabu kingine, lakini kwa sasa nina kitabu hicho kimoja cha ambacho nimekiandika kinachosema nguvu iliyomo katika sifa na kuabudu. Na kitu kingine ambacho Mungu amenipa, mimi ni mjasiriamali. Napenda kujishughulisha, mpambanaji hapa na pale ili maisha yaende.
Pambanaji.
Tunaona hata akina Petro waliweza na akina Paulo waliweza kushona nini? Waliweza kushona matenti, waliweza kushona manini, maturubai, ili waweze kupata chochote. Kwa hiyo kama mtumishi unapambana kuwa na pale, na maisha haya alitufundisha hayati Bishop wetu Gertrude Rwakatare. Ukikumbuka kwamba hapa tulipoanza awali nilikupa historia alivyoanza.
Ndio.
Mpaka leo tunaiona television, tunaisikia Praise Power, tunaona St. Mary's, tunaona kanisa, tunaona amekuwa mbunge na mambo mbalimbali amefanya kwenye jamii. Ni kwa sababu alianzia chini kuwa mpambanaji, na sisi tunafuata nyayo zake taratibu taratibu, mdogo mdogo.
Ndio. Amen.
Ile ambaye anasema kwamba usikose angalau hata mkate, usikose chakula mezani kisiweze kukosekana
Na hii pia itasababisha utumishi wako uwe ni utumishi ulionyooka.
kabisa.
Mama anasema utumishi ambao haujapinda pinda.
Haujapinda pinda.
Utumishi ambao kioo kinaonyesha kabisa hapa hakuna makorokoro makando kando.
Kabisa kabisa.
Mtu unaweza ukapindisha injili ukaweka huku ukaweka kule kwa sababu unataka
Unaishi kwa utapeli utapeli.
ili utumishi wa utumishi uliokamilika, manake lazima tufanye kazi.
Kweli kabisa. Amen. Kabisa.
Lakini pia kitu kingine ambacho nilijifunza hata mimi, kwa sababu naweza nikasema kuna namna tumejifunza wengi, ila sasa tumetofautiana katika kujifunza, unaelewa?
Kabisa. Ni kweli.
Ehe, kwa hiyo kuna wengine tumejifunza miaka 3, miaka 4, kila mmoja kwa nafasi yake. Mama alikuwa anaweza kufanya extraordinary, yaani zaidi ya kile ambacho kinafanyika, ni kwa sababu pia alikuwa na vyanzo tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinaweza kumfanya mtumikie Mungu kwa mapana na marefu, yani manake kwa mawanda, bila kuwa na kizuizi chochote kusema hapa ningekuwa na pesa ningefanya hivi.
Kabisa. Kabisa. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu kuna mahali miradi imekaa inafanya kazi, kwa hiyo alikuwa anaweza kuchota hapo alafu akafanya kazi ya Mungu kwa namna ambavyo alikuwa anajisikia, kwa namna ambavyo anaona nikifanya hivi moyo wangu utakuwa sasa
Unajua nini Viki?
unafanya vile ambavyo, yani anaona kama sasa hapa nimefanya sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka.
Unajua nini Viki? Alikuwa anasema kwamba usiwe, ukitaka kuwa tajiri usiwe na chaneli moja ya kupata pesa ukategemea mshahara alafu ukategemea utakuwa tajiri.
Ndio.
Lazima ujishughulishe na mambo mengine. Kama ulivyosema ni ukweli kabisa. Alikuwa Fundisha, na ndio maana mambo ya ujasiriamali alikuwa analeta sana walimu wafundishe wamama wajikwamue kwenye mikopo, kwenye vikoba, kwenye nini, angalau tu mwanamke, kijana, baba, mama, maisha yaende. Alikuwa na hali ambayo ya kupambana watu waweze kufunguliwa kiufahamu. Kwamba unaweza ukaishi, usitegemee tu njia moja, hii ikifungwa fanya na nyingine na nyingine kukuwezesha maisha yaende. Kulingana ambavyo nimetangulia kuambia kwamba mimi ni mwandishi wa vitabu, labda yamkini ukatamani kuvipata hivyo vitabu, mimi niko tayari kufanya na mtu ambaye anahitaji labda asupply vitabu vyangu. Unaweza kukuta mtu mwingine ana kanisa au ana huduma au ana biashara anataka kupeleka mahali, mimi niko tayari tena tu kwa bei ya chini tu, bei ya chini huwa unawapa watu kwa bei rahisi tu. Na ukihitaji labda contact zangu za kuweza kunipigia ili kuweza kukipata hicho kitabu kilichoandikwa Nguvu Iliyomo Katika Kusifu na Kuabudu, ni kwa namba hii 0766 71 93 54, 0766 71 93 54. Namba yangu ya Voda. Namba yangu ya Tigo 0719 67 38 56, 0719 67 38 56. Hizo ni namba ambazo hata kwenye kitabu kule utazipata pia, au ndio namba ambazo ukitaka kuwasiliana mtu utanipata na utaweza kukipata hicho kitabu. Na mambo mengine mengi nafanya, lakini pia mimi ninatengeneza peanut butter ambazo utazipata zimeandikwa jina la PCB peanut butter. Unaweza kuzipata pia kutumia namba hiyo. Ukitaka ni supply, ni kusupply na kuweza kusupply ukazipata kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo namba zangu ni hizo, tunaweza tukawasiliana. Ubarikiwe sana.
Kusapotiana ni kitu muhimu sana mtazamaji.
Kabisa.
Kwa hiyo kama unatamani pia kujifunza, unaweza kujifunza.
Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni muhimu kutaka kufahamu. Jamani, maendeleo yanaanza taratibu taratibu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Anaweza kafanyika darasa zuri pia kwako, ukajipatia bidhaa hiyo, ukaenda kutengeneza na wewe ukapata kipato, na utumishi ukaendelea vile vile, mambo yakawa sawa.
Kabisa. Amen, amen. Swali la 8 linasema, je, unamzungumziaje Bishop Rose Mgeta? Kwa kweli ninamzungumzia ni mama mwema, mama ambaye tulikuwa naye kama mchungaji msaidizi mwenzetu, hajatoka sehemu nyingine ya mbali, tumekuwa naye katika huduma tukiwa chini ya Bishop Gertrude Rwakatare ya hayati, na leo hii Mungu ameweza kumpa kijiti hiki kwa sasa yeye aweze kushikilia kama bishop wetu. Ni mama ambaye namuelewa, yuko rohoni, ni mama ambaye hapindipindi kona, ni mama ambaye amenyooka kwenye mambo ya Mungu. Ukitaka uwe tofauti na yeye ni kwenda nje ya Mungu, lakini ukitaka kwenda sambamba na mama ni kukua, yani ni kuenenda katika njia iliyo sahihi, njia ya Mungu. Ni mama wa maombi, ni mama anayempenda Mungu.
Anaye zoom akiona kuelewi anakuambia njoo hapa, hapana, hapa ndio.
Yeah. Kabisa. Na kuona. Hapana. Kabisa.
Kwa hiyo tunahitaji pia kujifunza kuipata ile roho.
Kabisa.
Nahitaji pia namna ya kukaa vizuri na Mungu.
Kabisa.
Uzuri huwa napenda ya kwamba anaweka wazi.
Amina.
Anakuambia tu kwamba mwanangu, ili tufike mahali lazima tupande ndege moja ili mambo yapate kwenda sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo anajua kabisa tunaenda vipi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni namna pia ya kujivunia ya kwamba tunaye mama ambaye anaishi maisha ya uhakika katika mahusiano na Mungu, hususan kwenye kanisa.
Amina. Kabisa. Kabisa.
Unajua ni wachache katika ulimwengu tulio nao kwa sasa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia Bishop Rose Mgeta, namna ambavyo Mungu amempa neema mara baada ya kupata kijiti kutoka kwake Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wale ambao wananyoosha. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuendelea kuishi katika maisha ya kunyooka kipekee kabisa na kitofauti.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo ni sauti ya mamlaka ambayo ndani yake hakuna makorokoro. Ndani yake kuna vitu ambavyo ni halisi kabisa vya kiungu.
Kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha ya kiroho, Mlima wa Moto pia ni chaguo sahihi. Ukitaka kumuona Mungu kwenye viwango vile ambavyo nataka, basi mahala hapa Mlima wa Moto ni mahala sahihi sana, wala hutajuta kukutana na mtumishi huyu wa Mungu, Bishop Rose Mgeta.
Mgeta, mama wa sauti ya simba
Tunaendelea. Sauti ambayo imejaa nguvu za Mungu.
kabisa. Aliyelala alikuwa simba jike.
Yes.
Sasa Mungu ameinua ndani yake sauti ya simba.
Manake iko ndani sasa.
Amina. Basi namba 7 inasema, kama mchungaji unapenda mchezo gani? Wow. Sijui sasa mchezo gani kwa namna gani, lakini kwa kweli
Usiniambie sio wakati wote huko tu ra, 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 ra. Kuna muda unaweza ukawa na nafasi ya kujiachia, Mungu ametupa neema.
Yeah, mimi napenda michezo. Actually mimi napenda mazoezi, napenda kwenda gym. Wakati mwingine kwa napandaga ningepata nafasi naenda gym, kama sipata gym basi kutembea, kukimbia kidogo hivyo. Napenda, yeah, napenda. Napenda kuogelea pia. Ni vitu ambavyo napenda.
Vitu ambavyo ukivifanya unasema wow.
Yeah. Kama mwanadamu najua kuna wakati mwingine una relax kama mtumishi, unahitaji kufanya mambo ya kawaida ya kijamii. Yeah, kwa hiyo napenda kidogo. Na nilishawahi kukimbia nafikia uwanja wa Taifa enzi hizo kidogo, mama anatufundisha kwenye shule za St. Mary's.
Aha.
Nikakimbia nikawa namba 1. Nilikuwa mkimbiaji japo kwa sasa hivi sio mkimbiaji sana, lakini kidogo.
Wow. Ni kipaji ambacho unatakiwa kukiendeleza.
Hatuwezi kukimbia tena.
Aha, mambo yameenda.
Ameenda mambo mengi. Yeah.
Oh, mtazamaji wa Tusemezane katika televisheni yako ya Ebeneza TV. Wakati huu tunakwenda tena mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa na vitu vizuri vya kukumbushana. Tuko katika msimu wa Shilo Tanzania, na Tusemezane ipo maalum kabisa kwa ajili yako kuhusiana na kusanyiko la watoto wa Mungu ambao walikuwa wakienda kila mwaka kukutana na Mungu wao pale Shilo. Unaona, waliacha kila kitu, waliacha kazi, waliacha biashara, waliacha kufanya shughuli mbalimbali, wakaamua kwenda kukusanyika pamoja kwa ajili ya kusemezana na Mungu wao. Mimi sijui, inawezekana walikuwa nasemezana na Mungu wao kwamba mwaka kesho itakuwaje baba?
Kweli.
Mwakani biashara tutazifanyaje? Mwakani mipango itakuwaje? Inawezekana ndivyo ilivyokuwa, kila mmoja na namna ambavyo alikuwa anahitaji. Hana pia naye alikuwa miongoni mwa wale ambao walienda kufanya mchakato na Mungu kwamba Mungu, sasa inakuwaje mwaka unaisha? Mbona hakuna mwana, inakuwaje? Mbona wengine wanao watoto 7 8, mimi inakuwaje katika hilo? Na ndipo ambapo akakutana na hoja kutoka kwa Mungu ya kwamba sasa Bwana akatende sawa sawa na hitaji la moyo.
Kabisa kabisa.
Sasa na wewe inawezekana kuna mahali unapitia hayo, huu ndio wakati.
Unajua kitu gani kilichotendeka Viki pale? Hapa Hana anatufundisha kuweza kuwa na bidii.
Oh, aha.
Hana hakukata tamaa kwenda Shilo.
Ndio.
Alienda mara kwa mara. Na ndio maana Biblia inasema haikuwa mara moja.
Haikuwa mara moja.
Akasema Mungu akaonekana tena huko Shilo. Kumbe ni mahali ambapo alikuwa anafanya tena na tena.
Na tena.
Na mtu ambaye mwaka jana alikuwepo, leo aje tena Shilo ya mwaka huu, aje tena, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu atatenda tena kwenye maisha yake.
Huwa napenda ya kwamba roho ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare imehamia kwa Bishop Rose Mgeta.
Kabisa.
Kanisa ambalo linapenda sana, naweza nikasema masuala ya kukirimu wageni, kukirimia wageni, masuala ya kuthamini wageni wanapokuja katika kusanyiko.
Ndiyo. Sawa sawa.
Na mwaka huu tunakula na kunywa nyumbani mwa Bwana. Usije ukasema sasa bajeti ya kwenda Mlima Moto sijui itakuwaje jamani, napenda nikashiriki.
Kabisa.
Mwaka huu tunakula na kunywa nyumbani mwa Bwana bure.
Mnakaribishwa
Hauna stress za kwamba nitakula nini mimi jamani, bajeti yangu ya hela itoshe.
kabisa.
Bwana na haja na wewe. Kwa hiyo kupitia mtumishi wake tunaona ya kwamba tutakula na kunywa siku zote 8.
Kabisa. Vya rohoni na vya mwilini.
Kwa hiyo wewe ni kujipanga tu, kuweka mipango yako sawa sawa. Na Bwana aishivyo lazima akupe hitaji la moyo. Utakuwa umemaanisha, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Stress za fedha naomba kidogo tuziweke kando, kwa sababu hatutakuwa tunatumia sana fedha. Tutakula na kunywa nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Tutakwenda break alafu tutarejea.
Unaangalia Ebeneza TV.
Mtazamaji wa Ebeneza TV, tuko ndani ya Tusemezane, na leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu mrembo Mchungaji Prisca Charles. Tumezungumza mengi sana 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 sana, lakini tunapoelekea kukamilisha hatuwezi kukuacha hivi hivi, lazima tukufahamishe wale ambao watakupa maarifa.
Kabisa.
Ni kitu muhimu sana, wale ambao watasababisha we ufurahie Shilo, ufurahie kuacha shughuli zako zote ukaja kushiriki kongamano hili la Shilo Tanzania kwa mwaka 2021, ukaja kuteka ule utukufu wako ambao pengine adui aliuchukua pale mwanzo. Sasa hivi ni wakati mzuri wa kuwafahamu hao, kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mchungaji, lakini pia ni mwanakamati. Najua kule kamatini kule huwa mnazungumza mengi, na moja kubwa ni kuhusiana na watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mtazamaji, wakati huu natamani sasa kufahamu atashiriki vipi na watumishi ambao mmewaalika, licha kwamba tutakuwa na mama yetu mpenzi, jembe letu, Bishop Rose Mgeta.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Amina, asante sana Viki. Kweli kama alivyosema tumejiandaa na tuna watumishi wengi ambao tumeweza kuwaalika, lakini tu ningependa uweze kuwafahamu wachache. Tuna Bishop Yohana Masinga kutoka Dodoma. Bishop atakuwepo katika kongamano la Shilo na ataweza kukuhudumia. Tuna mtumishi kutoka pale Singida, Pastor Lamek, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia katika viwango vikubwa sana. Tutakuwa naye Shilo.
Ndio.
Tuna mtumishi wa Mungu kutoka Morogoro nafikiri Morogoro.
Morogoro, mji kasoro bahari.
Mwingine anaitwa Nabii Joshua. Na kweli huyu mtu ni mtu ambaye ni mtu mkubwa sana. Mungu anamtumia katika viwango vikubwa sana vya miujiza, ishara na maajabu. Tutakuwa naye.
Ndio.
Na tuna mtumishi mwingine tena kutoka huko Morogoro anaitwa Tony Kapola. Tony Kapola naye kwa wale ambao wanamuona katika mitandao mbalimbali ni mtu ambaye yuko powerful sana sana kwenye neno la Mungu. Na mwingine ni mama yetu kama ulivyosema. Kwa hiyo watumishi wa Mungu hawa mwaka huu Shilo yetu inabeba Watanzania ambao Mungu amewapa vipawa na upako wa kuweza kukutoa wewe mahali na kukupeleka mahali pengine.
Halisi.
Yaani ni fire kabisa, ni moto.
Amen. Ni moto.
Hawa watumishi usifanye mchezo, yaani usipange kukosa. Tumejiandaa vizuri, kwa hiyo hao ndio watumishi watakayetuhudumia katika Shilo ya mwaka 2021.
Sawa.
Yeah.
Siku 8 najua zina vipengele tofauti tofauti. Siku 8 hizi hazitakuwa tu Manake ni kwamba zitakuwa na utaratibu.
Kabisa.
Kwa mtazamaji ambaye kwa wakati huu anakutazama na pengine kwa mazungumzo haya anasikia ndani kushiriki kongamano hili. Sasa tujue namna ambavyo tutashiriki kongamano hili kwa siku hizo 8, na siku yenyewe rasmi itakuwa ni siku gani?
Kabisa. Asante sana Viki. Siku rasmi kabisa itakuwa tarehe 5 mwezi wa 12, itakuwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ibada itaanza kuanzia saa 1, yaani ile saa 1 watu watakuwa wakiingia ndani ya nyumba ya Bwana.
Ndio.
Tarehe 5 hiyo mwezi wa 12 ndio itakuwa ufunguzi wetu. Na katika ratiba zitakazoendelea zote kwa siku 8 tutakuwa na session kama 3 au 4. Session ya kwanza itakuwa ni session ya asubuhi, inaanza saa 4 kamili, kutakuwa kuna kipindi, watu wakishakunywa chai, tutaingia tena kwenye kipindi cha kwanza ambacho kitaanza hapo saa 4 hiyo mpaka saa 6, watu watapata mlo, tutapumzika kidogo, tutaingia session ya pili itaanza saa 9, saa 9 mpaka saa 12 au saa 1 kasoro.
Oh,
Hiyo ni session ya ngapi? Ya tatu.
ya tatu.
Session ya 4 itakuwa ni session ya usiku mkesha. Kutakuwa na watu ambao wanakesha. Wewe ambaye ukijiandaa unaruhusiwa kulala kanisani, watakuwepo mikesha ambayo ni non stop, itakuwa inaendelea kwa kila siku. Kwa hiyo hizo ni ratiba zitakazokuwa zinafanyika kwa siku 8 kwa kila siku, asubuhi, mchana na jioni na usiku. Asubuhi, mchana na jioni na usiku.
Na usiku.
Hizo ndio ratiba zitakazoendelea Mlima wa Moto. Yeah.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Kwenye Shilo.
Asante kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Nashukuru sana, ila ningependa pia waweze kujua kwa upande wa waimbaji, Ya, kwa upande wa waimbaji pia ni muhimu kabisa kabisa.
Yes, muhimu. Unajua hatutakuwa tunaomba tu na kujifunza kila wakati. Kuna muda lazima tufurahie, tumtukuze Mungu.
Lazima uje ucheze, usherekee
Mungu anaketi kwenye sifa.
kabisa
Kwa hiyo hicho kipengele hatuwezi kukiacha hata kidogo.
kabisa.
Lazima tukipe nafasi yake.
Na ili unogewe kwenye sifa, nimetangulia kuambia na kitabu ambacho nimeandika, kimeandika nguvu iliyomo katika kusifu na kuabudu. Usikikose hicho kitabu, sio cha kukosa. Kwa hiyo utakipata tu. Kwa hiyo waimbaji tutakakuwa naye kwa siku hiyo, tuko na Malkia wa Muziki Rose Muhando atakuwepo, mama wa Tanzania ambao watu wa Tanzania tunampenda sana, Rose Muhando atakuwepo, na wa pili atakuwepo anaitwa kijana mmoja ambaye anaimba vizuri katika sauti nzuri, vocal nzuri, wale watu wa YouTube na mtandao wanamjua sana, anaitwa Ashley Nasali.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa naye pia katika kwenye praise na worship, na mtumishi wa Mungu ambaye kwa kweli ananigusa sana, mama mchungaji huyu ambaye na yeye ni pastor pia, mke wa Pastor Kanemba, Mama Mary Kanemba, tutakuwa naye akishuka na ule wimbo ambao unasema kaa nami.
Ndio. Mary Kanemba.
Na upenda sana huo wimbo, unahitaji Bwana kae na wewe na Shilo, mambo yaende vizuri.
Wow.
Kwa hiyo hao ni waimbaji ambao tutakuwa nao katika Shilo hii ya mwaka 2021. Yeah. Kwa hiyo mtu asipange, yani, halafu pia hatuzuii, unajua nini nani Viki?
Wow. Aha.
Wewe ni mwimbaji pia tunakualika.
Kabisa, yani milango ndio iko wazi jamani.
Wewe ni mwimbaji binafsi, njoo. Tuna session nyingi.
Unajua kwenye Shilo ndio kunafanya uonekane.
Kabisa.
Yaani kwenye Shilo ndio kutakupa fursa mbalimbali za kukuwezesha wewe kukutana na watumishi mbalimbali.
Aha. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa.
Inawezekana mchungaji akakuona kutoka pale akasema karibu sana kwenye huduma yangu. Mambo yakawa mazuri sana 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 sana.
Kabisa. Ni bandwa bandika.
Kwa hiyo usipange kukosa jamani, si hao tu, hata wewe unakaribisha kuja kuonyesha kipaji chako, kipawa chako ambacho Mungu amekupa katika utumishi.
Amen. Amen. Na utaonekana kwenye televisheni yetu ya Ebeneza TV.
Ya Ebeneza TV mbashara.
Utatuona mbashara, utaonekana mbashara ukiimba, ukipraise. Wewe njoo, tunawakaribisha watu wa karama zote, waimbaji, karibuni. Kuna nafasi ya kutosha, usikose, na utaonekana kwenye hii TV unavyomtukuza Mungu.
Bila kusahau Praise Power itakuwa mbashara pia.
Amen. Kabisa.
Kwa hiyo mambo yatakuwa moto, mambo yatakuwa mazuri.
Bila kusahau pia praise team ya Mlima Moto, tuko fire kabisa, tumejipanga pamoja na mtumishi wa Mungu Toto ambaye ni mwalimu wetu wa Praise and Worship.
Ikiongozwa na kijana machachari Tonto.
Basi kutakuwa na ibada isiyokuwa amazing ya Roho Mtakatifu
Najua kwenye hilo eneo uko vizuri sana, yani kwenye hilo eneo ni kama yani ukinyimwa hapo rafiki yangu.
kabisa, mambo hayaendi.
Ya, tutakuwa na wakati mzuri tutakapopata fursa ya kujua siri ambayo iko ndani ya kitu kinaitwa kumwabudu Mungu kwenye hilo eneo na hicho kitabu ambacho umekifafanua hapa.
Kabisa.
Mungu atatupa kibali tena, tutapata fursa kuja kukaa hapa tukazungumza pamoja.
Amen. Kabisa.
Yeah. Ukaweka kitu kikubwa ambacho mpaka unakifurahia sasa hivi, unasema yani bila ku praise and worship jamani maisha hayawezi kwenda.
Amen. Aha, aha.
Tutaweza kufahamu siri ambayo iko ndani hapo. Lakini pia kabla hatujamaliza kabisa, unapenda kumwabudu Mungu. Sasa kwenye ile eneo rafiki yangu huwezi kwenda hivi hivi. Lazima tuthibitishe kile kipawa ndani yako.
Basi tutaabudu kwa ufupi wimbo wa mtumishi wa Mungu mama yetu Mama Kanemba, na upenda sana kuabudu.
Wow,
Unasema kaa nami.
Aha.
Amen.
Amen.
Halafu tutamshukuru Mungu pamoja. Barikiwe sana kwa kutusikiliza. Barikiwe sana kwa kuwa pamoja na sisi. Inawezekana. Na kupitia Shilo hii, chochote unachokipitia, amini kwamba Mungu akiwa na wewe mambo yatafanyika.
Mungu anaenda kufanya. Amen.
Amen. Kana ami, kana ami, usiye na mwisho. Kana ami, kana ami, kana ami, usiye na mwisho. Kana ami, kana ami, kana ami, usiye Baba, kaa na watoto wako, kaa na Watanzania, kaa na wana Dar es Salaam, kaa na taifa letu, kaa na maisha yetu. Bwana Yesu, ukikaa pamoja nasi hatutashindwa. Ukikaa pamoja nasi shetani hataweza kutupiga.
Amen.
Ukikaa pamoja nasi Mungu, utukufu wako utakuwa juu yetu.
Amen.
Kaa nasi Bwana, kaa na watu wako kwenye biashara zao, kaa na watu wako kwenye kazi zao, kaa na watu walioko kwenye vyuo, kaa na watu walioko mashuleni, kaa na watoto, kaa na wa Mungu wa majeshi na familia zetu.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina.
Baba, kaa na taifa letu, kaa na rais wetu Samia, kaa na makamu wake, kaa na waziri mkuu, kaa na taifa, amani katawale katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Kaa pamoja nasi Bwana, tunakuhitaji katika maisha yetu.
Amina.
Ukikaa nasi Bwana, ushindi tutakuwa nao, amani tutakuwa nayo, furaha tutakuwa nayo.
Amen. Amen.
Ukikaa nasi Bwana, mambo yataenda. Hata Mungu, mtu aliyekata tamaa, ukikaa naye Bwana Mungu ataiona njia.
Amina.
Kaa na mtu ambaye amekata tamaa, ambaye anaumwa, anapita katika mapito, ukamponye Bwana, ukamuinue, ukambariki.
Amen.
Sante Bwana kwa wakati huo, sante Bwana kwa sababu unatenda. Tunakubariki Bwana, ukakae na watoto wako, na Shilo hii wakauone utukufu wako, na Shilo hii ukarejeshe Bwana utukufu kwenye maisha yao, utukufu kwenye ndoa zao, utukufu kwenye biashara, utukufu kwenye mahusiano, utukufu kwa watoto, utukufu kwenye miradi, utukufu kwenye mashamba, utukufu kwenye maisha yao binafsi ya kukujua wewe kama Mungu uliyewaumba.
Amina.
Baba, kaa na watoto wako, tunakubariki na kutukuza kila kilichoibiwa na shetani, kila kilicholiwa na tunutu na madumadu, kila kilicholiwa na mapepo, kila kilicholiwa na nguvu za giza, kila vifungo vya laana na mikosi na balaa. Bwana, kaa nao wakafunguliwe, wakafunguliwe katika jina la Yesu.
Amina.
Kupitia Shilo hii watu wafunguliwe, walioteswa, walioenda hospitalini wakaambia haiwezekani.
Amina. Amina. Amen.
Bwana, unasema katika kitabu cha Luka 18 mstari ule wa 27, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yote yanawezekana. Bwana, kaa nao kwa sababu kwako yote yanawezekana.
Amen.
Mungu, tunakubariki, tunakutukuza kwa kipindi hiki. Wabariki wote waliotuangalia na kutusikiliza. Bwana, kwa wabariki mmoja mmoja, ukawainue katika haja za mioyo yao. Bwana Yesu, hata vipindi vitakavyoendelea ukavibariki na watu wakafunguliwe kupitia vipindi vya TV yetu Bwana Yesu ya Ebeneza TV, wakafunguliwe kupitia huduma ya Mlima Moto, wakafunguliwe kupitia Shilo hii.
Amen.
Ni kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Blessing, Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Kuwa nami Mchungaji Prisca Charles, ninakuaga na nakupenda, lakini rasmi usisahau tarehe 5 Shilo inaanza kwa ajili yako. Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji wa Ebeneza TV kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi kwa siku ya leo, na nikwambie tu umechagua fungu lililo jema sana. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kupitia Ebeneza TV kwa chaneli yako 129 katika kingamuzi cha StarTimes. Tukutane wakati mwingine.
Unaangalia Ebeneza TV.